Hapa katikati bana, umekuwepo sana pande za Marekani na umekaa kwa muda kidogo.
Sure.
Sa kule ilikuwa ni issue zipi ambazo zinaendelea? Ilikuwa ni issue za mziki au ulienda tu labda sometimes kwa ajili ya kuangalia mambo zingine and stuff like that?
Nilienda, kulikuwa kuna show. Ya, kuna show iliandaliwa na Ambassador for Children's Health ambayo ni society ambayo ipo Washington, inaandaliwa na dada moja anaitwa Julie Kombe, I mean Julie Kombe.
Ndio.
So alinialika in Washington, and after that, and then unajua maisha jinsi the way yana flow ni kama upepo, yani you never predict yani.
Yeah.
So after that, and then the movie went on. Like kama unakumbuka Jose Chameleone alikuwa anaumwa, it was the same time mimi nilikuwa nipo Marekani.
Alikuwa anaumwa, yes. Yeah.
Kwa hiyo kwanza nikaji, yani ni na picha, unajua kumbe watu wanatengeneza sana picha, umenielewa? Kumbe nyingine ndio alikuwa kweli yuko kwenye critical condition, lakini pia picha nyingine watu wakaongezea kwa sababu ziliongeza mpaka ameshafariki, umenielewa?
Social media ilidanganya. Yeah.
Ya.
Which is bad.
So yeah, so nilipokuwepo kule nikasema no, yani ningekuwepo Afrika nimuone ujamaa, yani kwa sababu is my, unaelewa, my blood kabisa kabisa.
Ndio. Long time brother.
Chameleone na mimi tuna history ndefu sana, yani cannot, labda program sijajua ina muda gani, okay, lakini by short, kwa hiyo kutoka hapo nikasikia Chameleone anakuja America, kwa hiyo nikapigia familia yake, nikaongea na mama yake, kaambia mama, nimesikia jamaa anakuja huko. Akaniambia yes, anakuja, atafikia sehemu fulani. Nikaenda, tulipofika pale na mimi nikaenda, show yangu ikawa imeishaisha. Sasa kule unajua to host somebody in America ni kazi kubwa sana, tofauti hata na Dar es Salaam.
Karibu kidogo kwenye mic.
Yes, to host someone in America ni kazi kuliko Dar es Salaam. Ya, ukiwa mkoani mtu anaweza kukaribisha, lakini ukifika Dar es Salaam mtu anaweza kupigia simu usipokee kwa sababu to host it's hard.
Yeah. Yeah.
Lakini in America it's worse, umeelewa? Kwa hiyo baada ya ule muda wangu wa show jamaa wakaniacha, kwa hiyo ikabidi nianze kukaa hotelini kusubiri mpaka Chameleone afike America. Kwa hiyo nikaanza hata kutumia ile hela ya show yote ambayo nimekuwa nayo mpaka jamaa afike, kwa hiyo mpaka amesettle.
Yeah.
I was about to say it was this kama a good idea, kwa sababu naenda kuishiwa na hela na naona kabisa kama hivi asipopatikana ndani ya siku 2 nitakuwa stranded, umeelewa?
Maisha itakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo kweli kwa bahati nzuri na dakika 90 tukapatana, nikaenda nikamuona.
Ukafanikiwa.
Baada ya kumuona kutoka pale kwa Chameleone, baada ya kumuona nikapata connection sasa pale pale through Chameleone's team, umeelewa? Yeah, kwa sababu yo we Bushoke, yo are you Bushoke? Yo no, you know, black, mimi na bahati sana ya kukutana na mtu kwamba they know Bushoke or they know the song, but when I appear I
Hawajui kama ndo
Hawajui wewe ndo
don't appear like
wewe.
Bushoke.
Bushoke. Yeah,
Yeah.
Oh yeah.
so it's like that. Yani, and I'm cool with that, nimeshazoeana nayo.
Ushazoea hiyo. Yeah.
Yeah, so like, are you Bushoke? Yo, like, yo, but why this, this and that?
Yeah.
So it became interesting. So baada pale, yeah, so yeah, baada pale connections zikatokea.
Connections zikatokea.
So paka Chameleone akaondoka Marekani, mimi akaniacha pale, but it was because of the, yeah, so imeenda hivyo.
Kwa muda mrefu sana. Au
Yeah.
So through Chameleon's team ukapata deal nyingine, right?
sio?
Yes, yeah.
Ambayo okay.
So na nikabaki kule, na kwa bahati nzuri sasa nikakutana na rafiki yangu ambaye akaniambia, una kweli, can you still sing? Kwa sababu your last song was good. So what happened? Na you know, inakuwa hivyo, umeelewa?
Anashangaa yani.
Yeah. So can you still sing? Nikamwambia of course. So okay, can you go to the studio?
Yeah.
Yes, okay, of course. And then tuka search for producers, ikatokea kampuni moja inaitwa Lit Honey Production, jamaa ya wazungu. Nikamwambia tena mimi na prefer kufanya kazi na tofauti, hata nifanye na mtu tofauti ili niweze kujifunza vitu vingine, kwa sababu huku nilipotoka nimefanya sana kazi na producers wa Tanzania na wa Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi I prefer kupishana na mtu, yani niwe hata simuelewi, lakini niweze kufanya naye kazi.
Kitu tofauti.
So yeah, so it went like that, na ndo nimefanya Desire was done, yeah, Desire was done by Hunter Nation.
Desire.
Alifanya product hapa, lakini pofika kule jamaa akasema he has to do some things.
Akaongezea vitu tena.
Yeah, you know, always.
Oh yeah.
Akamalizia na production, na kutoka pale kuna kazi nyingine tumefanya. Kwa hiyo all in all namshukuru Mungu kwa moment ambayo amenijalia naishi every time up to now ambapo nipo kwenye program yetu.
Yeah.
The Switch.